Mambo vipi?
Poa, vipi?
Mimi nipo poa. Unaitwa nani?
Paulina.
Lina. Nice name.
Wow, thank you.
Great. Unasoma kozi gani?
Nasoma BBA, Business Administration. Business Administration.
Business Administration.
Eh.
Kwanza nilikuwa wakati nakuangalia nilijua ni mwandishi wa habari.
Ah. Obvious, naipata hiyo nani sana. Watu wengi sana wanajua mimi ni mwandishi wa habari.
Unasoma chuo gani na unasoma mwaka wangapi?
Okay, nasoma NIT, chuo cha usafirishaji pale Mabibo. Lakini pia ni mwaka wa tatu. Tukiachana na kusoma, mimi ni model na designer pia.
Bwana wewe.
Yeah.
Umetisha sana. Sasa mimi nataka tuzungumzie kitu kimoja. Tumefika kwenye maonyesho kwenye masuala ya sanaa. Naomba uniambie sanaa tunaiwezaje kuitumia kwa lengo la kuelimisha jamii?
Okay, kwa lengo la kuelimisha jamii, sanaa tunaitumia, mfano mzuri ni pale tunapotumia tamaduni zetu. Tunaenda tunavaa nguo zetu za uhalisia za kiutamaduni, unajua kabisa hii ni tamaduni ya Kiafrika. Na nikivaa nini mgoroli ule wa Kimasai, unajua kabisa hii ni Masai, ni wapi? Ni wa Afrika.
Wewe ni msanii?
Ni msanii pia.
Msanii ni nani?
Msanii ni mtu ambaye anawakilisha sanaa kwa kuelimisha, kujifunza, kufurahisha na vitu vingine.
Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba karibia sehemu nyingi za sanaa zinatumika kama chaka fulani hivi la uhuni. Mfano ukizungumzia mziki, masuala ya umodo, uigizaji, vitu kama hivyo. Ili swala kwanza, kuna uhalisia gani kwanza ndani yake?
Naweza tu nikasema kwamba sanaa sio kwamba eti ndio chaka la mambo ya ajabu ajabu. Hapana jamani, msikoti hivyo, kwa sababu sanaa inafungua viwanja vya kujiamini, elimu, mtu unapata ajira, unapata connection. Ndio hao watu tunawaona sasa hivi wakina Mondi, unamwona Mondi alivyo, ni msanii yule. Kwa hiyo tusipende kujaji kwamba sanaa ni chaka la nini. Pale unapata pesa, unapata fursa na unaelimisha jamii pia.
Naomba utoe ujumbe pia kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kuhusiana na masuala ya sanaa.
Niwaambie kwamba
Wape ujumbe kuhusiana na sanaa wanafunzi ambao wapo vyuo vikuu.
Okay. Wanafunzi wote mnaonisikiliza na ambao mtaniona, na ujumbe wangu ni huu kwamba kuweni huru kuonyesha vipaji vyenu, mtakuza vipaji vyenu, mtapata fursa, mtaelimika, pia mtapata kipato. Msikazane tu na masomo. Use your talents, please. Yeah.
Sawa, sasa hivi tunaenda tukaenjoy kwanza.